Hatimaye Donald Trump ashtakiwa kwa madai ya kumlipa nyota wa filamu za ngono. Donald Trump amefunguliwa mashtaka na wazee wa baraza Gerald John Martin New York baada ya uchunguzi kuhusu fedha haramu zinazodaiwa kulipwa nyota wa filamu za ngono. Stormy Daniels ambaye ni jina lake halisi ni Steven Clifford amesema alipokea pesa hizo ili asifichue kitendo cha ngono alichofanya na Trump mwaka 2006. Trump amekuwa rais mstaafu wa Marekani wa kwanza kukabiliwa na mashtaka ya uhalifu wakati ambapo anagombea tena urais mwaka 2024. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye Trump ashtakiwa kwa madai ya kumlipa nyota wa ngono Stormy Daniels. Tukibaki hapo hapo nchini Marekani, askari watakiwa kujiandaa kwa mkusanyiko wa wafuasi wa Donald Trump. Askari polisi wa New York NYPD wametakiwa kuwa tayari kwa lolote linaweza kutokea kutokana na taarifa za rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kufunguliwa mashtaka ya malipo haramu ya nyota wa filamu za ngono Stormy Daniels ya kiasi cha dola milioni 303. Baadhi ya wafuasi wake wameanza kukusanyika Palm Beach, Mar-a-Lago, ambapo ni kwenye makazi ya Donald Trump yaliyopo Florida, wakiwa na bendera zenye maandishi makubwa ya Trump. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Askari watakiwa kujiandaa kwa mkusanyiko wa wafuasi wa Donald Trump. Askari polisi wa New York NYPD wametakiwa kuwa tayari kwa lolote linaweza kutokea kutokana na taarifa za rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kufunguliwa mashtaka ya malipo haramu ya nyota wa filamu za ngono Stormy Daniels ya kiasi cha dola milioni 303. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, hatimaye baada ya wananchi kuandamana, DC aagiza maboresho ya kivuko Mbezi. Baada ya baadhi ya wananchi wa eneo la Mbezi kibanda cha mkaa kuandamana wakishinikiza maboresho ya kivuko cha watembea kwa miguu kutokana na kutokea kwa ajali mfululizo ikiwemo zinazosababisha vifo vya wanafunzi wawili hivi karibuni, hatua zimeanza kuchukuliwa. Mkuu wa wilaya ya Ubungo Hashim Komba amefika eneo la tukio na kuwaagiza TANROADS kuweka taa na kuwavusha kutembea kwa miguu na kuweka matuta madogo barabarani. Aidha, ametoa maelekezo kwa polisi kuweka askari eneo hilo muda wote wakati wa mchana kusaidia kuongoza magari. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye baada ya wananchi kuandamana, DC aagiza maboresho ya kivuko huko Mbezi. Ni baada ya baadhi ya wananchi wa eneo la Mbezi kibanda cha mkaa kuandamana wakishinikiza maboresho ya kivuko cha watembea kwa mguu kutokana na kutokea ajali mara kwa mara ikiwemo zinazosababisha vifo vya wanafunzi wawili hivi karibuni, hatua zimeanza kuchukuliwa. Na nchi ya Marekani kutoa shilingi bilioni 2.59 kuimarisha uhuru wa kujieleza na kituo cha demokrasia. Wizara ya Mambo ya Nje itaipa Tanzania shilingi bilioni 2.5 kwa ajili ya kusaidia kuondolewa kwa vikwazo dhidi ya uhuru wa kujieleza kwa wananchi na vyombo vya habari. Pia katika kusaidia azima ya serikali ya kuimarisha demokrasia, Marekani itatoa shilingi milioni 93.6 kuisaidia kituo cha demokrasia Tanzania ili kuwaleta pamoja wadau kujadili zaidi mageuzi ya kidemokrasia na kisheria pamoja na kuwajengea uwezo vijana kushiriki katika siasa. Ni taarifa kutoka nchini Marekani imetoa shilingi bilioni 2.59 kuimarisha uhuru wa kujieleza na kituo cha demokrasia. Wizara ya Mambo ya Nje itaipa Tanzania shilingi bilioni 2.5 kwa ajili ya kusaidia kuondolewa kwa vikwazo dhidi ya uhuru wa kujieleza kwa wananchi na vyombo vya habari.